Okay, another question there.
Shalom kanisa. Dadi, mimi ningeomba niulize kitu kimoja ambacho kinanisumbua mimi mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13.
Who can open the Bible? Who can open the Bible quickly?
Ningeomba mnisomee ndo niendelee na swali.
Okay.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Shalom kanisa. Mimi ningeomba niulize especially mimi mwenyewe. Kuna vitu ambavyo nikiwa ni kweli tumeokolewa na tumetolewa kwenye nguvu za giza na tumehamishwa kuweka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, lakini kwangu mimi sijaielewa bado. Ninaomba unisaidie babangu, kwa sababu ile ambayo tumerudi, ambayo tunasema huko tuko upande wa Yesu, mimi nakuwa ni ngumu, sioni ninakoenda na ninakotoka. Naweza nikaomba mwezi, na nikishaanza kuomba basi kila kitu ndo kinakuwa kigumu zaidi ya pale. Kwa hiyo ni swali ambalo lilikuwa linanitesa, na nilivyosoma katika kitabu nikaona hilo, nikasema ipo siku nitauliza, na bahati nzuri nimekupata leo, umenipa nafasi hiyo. Ninaomba unisaidie kwa sababu nina wakati mgumu.
Okay. That's great.
Ndio.
Very, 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 very good questions.
Swali zuri sana,
The word questions, and I praise God for it.
na namsifu Mungu kwa ajili ya hilo.
Among the things that we need to know as a Christian,
Kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kujua kama Wakristo,
when we accept Jesus, we get the favor to dwell in his presence.
tunapompokea Yesu tunapata kibali cha kukaa kwenye uwepo wake.
After dwelling in his presence, as he said, come as you are.
Baada ya kukaa kwenye uwepo wake, kama alivyosema, njoo kama ulivyo,
I will give you what? Peace or rest. So the meaning, the answer is, when we are inside, God is starting removing the thing that was hindering us there.
nitawapumzisha. Jibu ni kwamba tunapokuwa ndani, Mungu anaanza kuondoa vile vitu vilivyokuwa vinatuzuia,
Praise the Lord. He's dealing, he's fixing it.
anashughulika navyo.
Are we together? So the problem is, us as a human being, we don't see it.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba sisi kama wanadamu
We are seeing the life that is struggling outside
tunaona ile maisha ya kupata shida nje bila kujua kuna baadhi ya vitu
without knowing there are some things it needed to be removed.
vilipaswa kuondolewa,
It's more danger more than anything that we need in our flesh.
ni vya hatari sana zaidi ya chochote tunachokihitaji kwenye miili yetu.
So what she don't understand, he's saying, he said he saved us from the power of darkness.
Kwa hiyo kile ambacho hajakielewa anasema ametuokoa kwenye nguvu za giza.
It is true.
Ni kweli,
Me and you now we are born again.
mimi na wewe sasa tumezaliwa mara ya pili, lakini
But we dwell in his presence when we are holy or is a problem.
tumeingia kwenye uwepo wake tulipokuwa watakatifu au tukiona matatizo
Amesema njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kuna nini na mizigo.
na
Kwa watu waliomwendea Yesu walikuwa wafanyeje?
wana mizigo.
Wana mizigo. Kwa kazi ya Yesu ni nini? Kufanya kazi ya Yesu? Amekutoa kwenye giza na mizigo yako. So now is removing the things inside
Kwa hiyo sasa anaanza kuviondoa vile vilivyomo ndani
ambavyo vilikuwa nafanya nini? To live the life of what? Of darkness. So now we should not, sababu watu wengi tunapokuwa tunaokoka we are expecting kwa baada ya kuokoka basi uendelee kula bata. Lakini Mungu anasema utakulaje bata wakati ndani kuna tabia ya uchoyo, ndani kuna tabia ya hivi, ndani kuna tabia ya uongo, ndani kuna tabia ya tamaa, ndani kuna tabia ya hivi, ndani una magonjwa, ndani una hivi. How? Kwa lazima afike tuanze kuvisolve hivyo vitu in order to live what? The comfort life.
ili uweze kuishi maisha yenye utulivu.
Nafikiri umeelewa vizuri eh? Kwamba you are inside, God is fixing you.
Uko ndani, Mungu anaendelea kukutengeneza.
Wewe unafahamu ni mangapi umepitia kabla ya Kristo, si ndio hivyo?
Ndio
Unafahamu umepitia mambo mangapi, si ndio hivyo? Ambayo mengine huwezi kushare hata na mtu, si ndio hivyo?
ndio. Ndio, siwezi kushare na mtu, lakini naweza nikashare na wewe, na wewe unanijua nilivyo.
Okay, thank you. Other things the deep I will talk to you.
Na kingine ningeomba niulize.
Sawa? Yes. Hapo umeelewa eh?
Nimekuelewa sana baba.
Okay, thank you.
Na kingine ningeomba, ndo kinachosababisha nishindwe kuomba, hicho ndo kinachofanya ni kwa sababu mimi nakuwa mwazi. Nafika kipindi nashindwa kuomba na ndo napigwa zaidi.
As I said, it's a battle, but the battle is handled.
Kama nilivyosema, ni vita, lakini vita vimekabiliwa.
As I said, the battle is handled. So as long as you are born again, God is able to deal with what is going on in our life.
Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, Mungu anaweza kushughulika na kile kinachoendelea kwenye maisha yetu.
Leave us all now. Leave us all. Leave us all now. Leave us all now. Leave us all now. Leave us all now. Mighty Jesus. Jesus' mighty name. The name above all power, above all names. Leave us all now. Vomit all. All the food that you're eating in the dream. Yes. Yes. The food you are eating in the dream, you must vomit right now. Vomit! Vomit! You are sharing the one table with demons. One table with demons. Yes, yes. Vomit, oh, vomit, oh, vomit. You need the one table with the demons. Vomit that you eat in the dream. Can you vomit now? Make this question. In your blood system. Yes. I flush anything in your stomach. Flush in the blood. Yes. Vomit. Vomit. The power above all, the name above all names, the power above all power. You must vomit what you eat in the dream. You must vomit anything that is being hinder you. Yes. Come on. Vomit. Vomit. Flesh in the blood. Aliyezuia hatua zako hizi kwamba usifanye chochote na usifanikiwe. Hizi kamba nazifungua, hizi kamba, kuna kamba naziona zimefungwa kwenye mti, kuna kamba zimefungwa kwenye mti zinakatika. Ni kamba za katani, hizi kamba naziona ni kamba za katani zito naziona. Yeah, I'm seeing the fire is cutting it. I'm seeing the fire is cutting it. Because you cannot move forward. You cannot, but I'm seeing it. Right now, I'm seeing it. I'm seeing it. Kamba za katani naziona. Yes. Thank you, Jesus. Yes, be free.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.